Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika eneo hili la kiwanda cha kusafisha dhahabu, na pembeni yako ni viongozi ambao watashirikiana nao katika uzinduzi rasmi wa kiwanda hiki. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, tafadhali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kwa kushirikiana na naibu waziri wa madini, mwekezaji pamoja na viongozi, tufanye tendo la uzinduzi rasmi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kwa kushirikiana na naibu waziri wa madini, mwekezaji pamoja na viongozi, tufanye tendo la uzinduzi rasmi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua rasmi kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza leo tarehe 13 Juni 2021. Mheshimiwa Rais, tunaomba usogee kwenye eneo hili kwa ajili ya kukata utepe kuashiria sasa kiwanda hiki ni rasmi kufanya kazi.
Kata utepe kuashiria sasa kiwanda hiki ni rasmi kufanya kazi. Naomba viongozi wafuatao waweze kusogea katika eneo hilo:
Naomba viongozi wafuatao waweze kusogea katika eneo hilo: Waziri wa Madini, Naibu Waziri wa Madini, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Katibu Mkuu wa Madini, Mwenyekiti wa Bodi ya STAMICO,
Turudi nyuma, turudi nyuma.
Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa STAMICO, namuomba Afisa Mtendaji Mkuu Dr. Kitandula, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Madini. Kwa pamoja nitahesabu 3, 2, 1. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazindua rasmi kiwanda cha kusafisha dhahabu jijini Mwanza leo tarehe 13 Juni 2021. Mheshimiwa Rais, baada ya kukata utepe, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha sasa uweze kutembelea kiwanda hiko. Naomba brass band tuendelee na fanfare wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaingia ndani kukagua kiwanda hiki, na wengine tuombe sasa turudi kwenda kujiandaa kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu katika kiwanda cha kusafisha dhahabu cha Mwanza Refinery Limited. Kiwanda hiki ni matokeo ya mabadiliko ya sheria yaliyofanyika 2017 na Shirika la Madini la Taifa STAMICO likaunga mkono mabadiliko hayo kwa kutafuta mbia, wakaleta mtaji na capital kwa ajili ya uwekezaji huu. Kiwanda kimekamilika mwaka huu mwezi wa tatu, na tayari uzalishaji umeanza tangu tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, sehemu kuu za kiwanda hiki ambapo tunaenda kuzitembelea ni sita. Tutatembelea sehemu ya utawala ambapo kuna taasisi za fedha na taasisi za serikali. Tutatembelea sehemu ya kupokelea dhahabu na kufungua. Tutatembelea sehemu ya kuchomea na kuyeyushia dhahabu. Tutatembelea pia sehemu ya kurefine dhahabu na silver. Lakini tutaenda pia maabara ambayo inapima viwango vya dhahabu vinavyoingia hapa, na mwisho tutamalizia kwenye kitu kinachoitwa vault au strong room ambayo ndio eneo letu la mwisho la kuhifadhi dhahabu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuendelee. Bado ni eneo la utawala, kuna benki hapa ya CRDB, kuna hili ni eneo la kupokelea dhahabu. Dhahabu inakuja na gari kupita moja kwa moja mpaka hapo. Kama unavyoona mlango ni mrefu tu, tunapokelea hapa, lakini tunaingia hapa kwa ajili ya kucheki. Tunaingia hapa kwa ajili ya kucheki uzito pamoja na kukata zile lakini kwa maana asili na kuangalia ndizo zilizokuwa.
Kaeni sehemu moja sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, hili ndio eneo la kwanza katika zoezi zima la refinery. Dhahabu inakuja hapa kwa ajili ya kuyeyushwa, lakini pia kuna lile eneo kwa ajili ya kuchomwa. Naomba tumkaribishe mtaalamu ambaye anaweza akatuelezea prosesi ya hapa kwa maana ya kuchoma na kuyeyusha dhahabu.
Shikamoo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni msimamizi wa kitengo cha kuyeyusha dhahabu, kwa jina naitwa Tarik Aziz.
Mheshimiwa Rais, kama utojali.